Yohana, acha niongee tu ukweli. Yaani niokolee tu, yaani mimi ni tu jela, nikule food na niishi. Kwa sababu hii mambo ya kujisia kujua si poa. Sasa kwa feri nilitupa ya kwanza. Badala ule jamaa wa feri ule OCS anishike, ananiachilia na kina nani. Mimi afadhali tu nikae tu huko nikule tu chakula. Niandikie tu food yaona na nitafanya kazi ya prison. Tafadhali tu. Juu unaweza ona mtu kwa hii dunia anateseka na si kupenda kwake. Mimi hata ukiangalia jina Hamisi Buda, wacha tena hizi vitu, wacha tena kunini. Ukiangalia kwa Hamisi Yanga post zangu, mimi mtu nilikuwa sawa. Nilikuwa hata statement yangu inasema 2.9 paid in, 2.9 paid out. So nilikuwa sawa. Safi pia ameninyima do, nimeishia kwao. UDA ilikuwa nipatie do. Nani serikali ilikuwa nipatie do. So badala ya 32 years. So badala ya kuhangaika kwa nje kutupa kwa bahari nini hizo, wewe niandikie tu hiyo makosa. Ni nini tu nikule tu food. Niandikie special, you know, special food nyingi yani. Hiyo tu yaona. Nitakuwa na wao jamaa vizuri, nitawafanyia kazi kwa prison. Si huyu ni wa prison, huyu ni wa prison, huyu ni wa prison, na wajua huyu ni Kenya Police, huyu ni wa prison. So unaona mimi niko sawa. Mimi sasa naishi peke yangu, sina mtu duniani. Sasa angalia media sasa hii. Sasa. Naishi peke yangu yaona. Sina bibi wala mke. But kwa NHIF yangu, sema tu kweli, ndio mtaifuata. Iko na bibi imeandikwa Liz, imeandikwa Elizabeth Gitau. Alafu mtoto ni Subira. Lakini tuliachana, ameolewa. So niko hivyo. Chakula tu yaona, mimi nitakaa na hawa jamaa prison vizuri. Imeandikwa Elizabeth Gitau. Alafu mtoto ni Subira. Lakini tuliachana, ameolewa. So niko hivyo. Chakula tu yaona, mimi nitakaa na hawa jamaa prison vizuri.